Yes, kwa majina naitwa Dr. Rajabu Mketo. Leo nitaenda kukujuza kuhusiana na dalili hatari wakati wa hedhi, yani wakati wa period. Pindi utakapoziona hizi dalili, basi huna budi kufika kwenye kituo cha afya au hospitali kwa ajili ya kuweza kuonana na daktari ili uweze kupata matibabu mapema kabla ya tatizo hilo halijawa kubwa. Dalili ya kwanza ni unakuwa una bleed damu nyingi sana kiasi cha kubadilisha pads zaidi ya 5 kwa siku. Mwanamke unakuta anaingia period anabadilisha pedi hadi 7 mpaka 8 kwa siku. Hiyo si hali ya kawaida, na sometimes unaweza kuwa unabadilisha pedi 4 au 3 lakini zinakuwa zimejaa sana damu. Hiyo pia si hali ya kawaida. Lakini dalili nyingine ni kupata maumivu makali sana wakati wa hedhi, hali ambayo si ya kawaida. Kupata maumivu makali wakati wa hedhi inaweza kuwa ni kuna vitu vingi sana ikiwemo uvimbe kwenye mfuko wa kizazi ambayo kitaalamu tunaita myoma au uterine fibroids. Kwa hiyo ni vyema ukafika hospitali mapema sana kwa ajili ya kuweza kufanyiwa assessment, kufanyiwa uchunguzi ili tatizo liweze kutibiwa. Lakini dalili nyingine ni mwanamke unakuwa una bleed siku nyingi, yani umeingia kwenye zile siku zako ambazo una bleed lakini unavuka siku 7. Kwa kawaida unatakiwa angalau usivuke siku 7. Unatakiwa ucheze kwenye siku 2 mpaka 7 ukiwa umeingia hedhi. Lakini sometimes unakuta mwanamke mwingine anavuka anaenda mpaka siku 9, mwingine siku 10, wapo ambao wanaenda mpaka siku 12. Hiyo si hali ya kawaida na usije ukaichukulia poa hiyo hali, kwa sababu kuna magonjwa mengi sana ambayo yanaambatana na tatizo hilo la kuweza kubleed, kupata hiyo prolonged menstrual bleeding, yani kubleed zaidi ya siku 7, si hali ya kawaida. Nikushauri wewe dada ambaye una tatizo au una dalili hizi ambazo nimezitaja, aidha moja wapo unayo, basi ni vyema ukaonana na daktari mapema kabla ya tatizo hilo halijawa kubwa. Asante.